Okay, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kama unavyoona mji umependeza kabisa, kuna taa za barabarani. Hapa tupo Muleba mjini, ni pazuri kabisa hakika. Ukija hapa utajionea vitu. Lakini leo hapa ninaenda kwa mfanyabiashara, lakini pia kuna wateja vile vile, ambapo viazi Ulaya vinatengenezwa, vinakatwakatwa, vinawekwa kwenye mafuta, mwisho wa siku tunaita chips. Kwa hiyo nakula chips, utapata chips ya kavu, utapata chips zege, chips yai, lakini kuna mishkaki. Tena kuzungumza kwanza na wateja ninaowakuta hapa. Kama navyoelekea hapa. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Njile.
Hapa nimekukuta sehemu ya wanapouzia chips, unasubiria.
Nipo nasubiri, nipo kwenye foreni hapo.
Hiki chakula huwa unakula mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki naweza nikala hata mara tatu au mara nne.
Na unashiba kabisa.
Nashiba kabisa kwa jamaa hapa.
Kuna watu wanasema chips yani sio chakula cha kushiba, ni kama ukiwa yani niseme ni kama kitu ambacho labda unaonja alafu yani unakula kula alafu baadaye unatafuta kitu kizito.
Hapana, ukute tu labda mwenye ana njaa zake, lakini ukila chipsi hauwezi ukatamani kula kitu kingine.
Kwa hiyo ukila chips huwezi kutamani kula kitu kingine.
Huwezi ukatamani.
Labda kwenye chips unapendelea chips ipi? Zege, chips kavu, yani au chips mishkaki?
Chipsi zege ndo nzuri.
Yeah. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Njile au Msafiri Mabura, mkazi wa Simiyu.
Mkazi wa wapi? Simiyu. Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi.
Okay, mtazamaji, nipo na mwingine hapa, naamini ni mteja. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Salama. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Joram John.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Mara.
Mara.
Mara kabisa.
Hapa upo kikazi?
Hapa nipo kikazi.
Okay, tumekuona upo maeneo ya hapa na umeagiza kwanza.
Tayari nimeshaagiza, inaandaliwa hapa.
Huwa unapendelea au ni kwa sababu tu for emergency ikitokea?
Hapana, naipendelea sana. Nikila ugali mchana lazima nile chips jioni. Ndio imekuwa kama kawaida yetu.
Kuna wataalamu wanasema ukila chakula kama ugali mchana kwa sababu unakuwa na movement nyingi za kutembea kidogo, kinakuwa kinatengenezeka, kinachakatwa vizuri tumboni na kinaisha. Lakini usiku kila tena kama ugali au kila sana unaweza ukasababisha hata matatizo, kwa sababu chakula usiku unakuwa umetulia nini, kwa hiyo ukila chips kidogo unakuwa unatengeneza mazingira mazuri, kwa sababu sio chakula cha kukaa sana tumboni. Unazungumziaje?
Hilo ni jambo jema, lakini kwa upande wangu mimi, huyu bwana toka tulipofika hapa, tulipotoka Mwanza tukaja tukafika hapa, tukakuta anatengeneza bonge la chips. Yaani bonge la chips.
Ambalo sehemu nyingine ulikuti.
Yaani ulikuti kabisa. Mishikaki ipo, kila kitu. Kwa hiyo ni mtu anayehudumia wateja vizuri.
Kwa kiufupi huduma yake ni nzuri.
Ni nzuri sana.
Kwa sababu hata sisi hapa tulipofika, maana tumetokea mbali huko, tumefika katupokea vizuri, kwanza mkarimu. Na pia chips anazotengeneza hapa ni nzuri, ndio maana pia sisi tumekaa. Kumbe hata wewe umeliona mzee wangu.
Kwa kweli nimeliona, hebu cheke kwanza alioandaa hilo. Hilo ni goba la mtu mmoja hilo. Sasa ukimaliza hilo vipi? Mambo yanakuwa fresh kabisa. Hebu angalia kwa kweli. Hii hapa ni ya mtu mmoja.
Mtazamaji jionee hapa.
Sasa hilo lote nalishusha tumboni.
Sehemu nyingine ambazo labda ushawahi kwenda kununua unaona zinakuwaga ni chache.
Hapana, kwa kweli mimi toka nilipofika hapa sijawahi kwenda sehemu nyingine. Napata hapa chips yangu nashuka kwenda kupumzika.
Malizia kwa majina yako.
Jina langu naitwa Joram John Gowa. Sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Mtazamaji, sasa ngoja niongee na Chief Engineer mwenyewe hapa. Kiongozi, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina?
Ashim B. Emmanuel,
Hashim B Emmanuel, ni mkazi wa wapi?
mzaliwa Muleba
Muleba hii.
Muleba vijijini Rubya.
Sawa. Bana, huduma yako tunaona wateja wanaisifia sana. Labda ni nini siri ya kuonekana unafanya vizuri na kuwa na chips ambayo imejaa watu wakila wanashiba kabisa? Hata mimi nasubiria hapa.
Ukiwa na chips nzuri ndo chanzo cha kuwa na wateja.
Labda kwa nini wewe unaweka nyingi? Hivi viazi unalima mwenyewe au kuna sehemu unapata?
Hapana, hususan sisi Bukoba viazi tunalima, tukilima tunapata kwa bei rahisi.
Tukishapata kwa bei rahisi, ndo hatuna budi na sisi kupima pima kwenda na wateja ili tupate wateja.
Biashara lakini ipo.
Biashara ipo. Biashara ipo, ni jinsi utakavyojipanga. Utakavyojipanga ndivyo utakavyopata wateja.
Sawa, mimi sikucheleweshe sana na nipatie mshikaki mmoja kwanza hapo nipate kula huku tunamalizia. Maana kipindi kinaitwa Simamia Tamu, huwa tunaenda kwa wafanyabiashara na wajasiriamali pia wanazungumzia.
Mimi
Asante. Huyu shilingi ngapi huyu?
huu shilingi 500.
Kwa mtu ambaye atakuwa anakuhitaji labda akifika hapa Muleba anaweza kaulizia labda kwa nani ili apate huduma hii.
Akifika hapa stendi ataona tu bango kubwa linaitwa Bosi ni Mzungu, tatizo ni wapambe.
Bosi ni mzungu, tatizo ni wapambe. So mchezo.
Na
Sawa, sasa unawashauri nini vijana wengine ambao kuna ambao hawana ajira, kuna ambao pia hawana kazi. Kwanza hapa umeajiri vijana?
nina vijana wanne. Vijana wanne, 3,000 mara 4, 10 na hiyo kwa siku.
Kwa siku mara nne hiyo ni 12,000. Si umetoa ajira bwana, nikushukuru sana. Maliza kwa majina yako.
Naitwa Hashim B Emmanuel,
Hashim B Emmanuel ni mkazi wa Muleba kabisa.
mzaliwa Muleba.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana bro.
Okay, mtazamaji bwana, kama ulivyojionea mishikaki ni mitamu. Ushi ngapi hebu mtazamaji mwambie?
Mshikaki moja shilingi 500,
Na chips zege, chips kavu.
chips kavu 1500, chips mayai shilingi 2000. Mayai yenyewe si ya kizungu, ni mayai ya kienyeji.
Yenyewe kabisa, sio yale kama tukiwa maeneo ya Dar kule unakutana na yai uulizi kwanza. Hapa mimi kuna siku umeniuliza unataka vipi, ya kienyeji au ya kizungu, lakini ukifika Dar unakutana nayo ya kizungu kwa sababu ya kienyeji kupatikana mziki mnene.
Sisi huku Bukoba mayai ya kienyeji tunayo, kuku tunao kabisa asili.
Utajiri mkubwa.
Wa kawaida tu.
Sawa, mimi nikushukuru sana mtazamaji. Kama ulivyosikia mshikaki ni 500, chips kavu bukujelo 1500 namaanisha, lakini chips yai 2000, alafu sio chips yai tu, ni chips yai, yai la kienyeji, kuku wa kienyeji. Karibu sana hapa. Wanasema hapa naitwa Bosi.
Ni mzungu, tatizo ni wapambe.
Bosi ni mzungu, tatizo ni wapambe. Ukifika hapa unapata huduma kabisa. Asante sana. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G.